Wewe una shida gani? Hebu sema mapema basi, maana na haraka.
Epuka kutumika bila sababu za msingi. Unaweza nini rafiki? Sio.
Funguka.
Huyo Zakia anatakiwa na mwanaume anayeziteka hisia zako, ila yeye hamtaki. Ndio maana anakusaidia wewe ili umpate.
Jamani. Sasa hapo shida iko wapi? Ikiwepo yeye hamtaki.
Najua huwezi kunielewa, ila huyo rafiki yako anamtaka Ibra, mdogo wake na Toni, na anajua fika kabisa anatoka na Tunu, na hizo dawa anazoenda kuchukua kila siku kwa ajili ya kumpa ndugu yake. Kuwa makini, usije ukatumika kumzuru Tunu au Ibra, kitu ambacho sitaki kitokee.
Kumbe sikia wewe, ninachokifahamu mimi, hawezi kumzuru mdogo wake kwa kesi ya kipuuzi kama hiyo.
Sawa, ila lishike neno langu na usilivujishe popote. Nikisikia jua wewe ndo mhusika.
Hebu nipishe mimi hapa. Wewe una shida gani? Sema mapema maana na haraka.
Epuka kutumika bila sababu za msingi. Unaweza nini rafiki? Sio.
Funguka.
Huyu Zakia anatakiwa na mwanaume anaziteka hisia zako, ila yeye hamtaki. Ndio maana nakusaidia wewe ili umpate.
Jamani, sasa hapo shida iko wapi? Jamani, sasa hapo shida iko wapi? Ikiwepo yeye hamtaki.
Najua huwezi kunielewa, ila huyo rafiki yako anamtaka Ibra, mdogo wake na Toni, ikiwa najua fika natoka na Tunu, na hizo dawa anazoenda kuchukua kila siku ni kwa ajili ya kumpa ndugu yake. Isije ukawa ni sababu ya kumzuru Tunu au Ibra, kitu ambacho sitaki kitokee.
Kumbe ninachokifahamu mimi, hawezi kumzuru mdogo wake kwa kesi ya kipuuzi kama hiyo.
Sawa, ila lishike neno langu na usilivujishe popote. Nikisikia jua wewe ndo mhusika.
Nipishe mimi.
Yaani Jay, sijui hata nikushukuru vipi.
Huu sio muda wa shukrani, maana kama ni vita ndio kwanza imeanza rasmi.
Hata mimi pia naiona. Tena ni mbaya sana, maana ni vita ya ndugu.
Sure, umekuwa sasa mwanangu.
Mimi naona tu kama maigizo, ndugu kurogana kisa mapenzi. Alafu mbona Ibra sio lika lake kabisa?
Mapenzi hayana lika, umbo wala muonekano maalum. Huja tu yani. Ukisha balee ni sawa na tunda, hata liwe na miba vipi, lazima litaliwa.
Sikupingi. Ehe, na mimi nafanyaje ili kujihakikishia zaidi kwa Ibra yangu?
Jambo rahisi tu, ila kwa sasa hivi jukumu kubwa analoiba.
Kivipi?
Hakuna mafanikio yanapatikana kiwepesi. Ukitaka wepesi utakula cha mtu, na wewe ni lazima uliwe.
Haijalishi mwanamke au mwanaume.
Umeanza.
Huo ndio ukweli. Lazima ufanye maamuzi magumu, la sivyo utamkosa Tunu kimasihara tu.
Hilo haliwezekani.
Sawa, ila fanyeni kitu ili kuwaziba midomo na mjiulize kama mpo tayari kuishi pamoja au kuchezeana. Ila kwa ninavyomjua Tunu, ukimzingua atachukia sana wanaume
Kweli. Namuomba Mungu atuepushe na hilo.
kabisa, maana sio kila single mama anapenda kuwa hivyo.
Nenda kwenye pointi yako.
Hakuna namna nyingine zaidi ya kumtia goli Tunu.
Yaani je, hata sijui nikushukuru vipi yani.
Huu sio muda wa shukrani, maana kama ni vita ndio kwanza imeanza rasmi.
Hata mimi naiona. Tena ni mbaya sana, maana ni vita ndugu kwa ndugu.
Sure, umekuwa sasa mwanangu.
Mimi naona tu kama maigizo. Ndugu kurogana kisa mapenzi. Alafu mbona Ibra sio lika lake kabisa.
Mapenzi hayana rika, umbo wala muonekano maalum. Uja tu yani. Ukisha balehe ni sawa na tunda, hata liwe na miba vipi, lazima liliwe.
Sikupingi. Ehe. Na mimi nafanyaje ili kujihakikishia zaidi kwa Ibra yangu?
Ni jambo rahisi tu, ila jukumu kubwa kwa sasa hivi analo Ibra.
Kivipi?
Hakuna mafanikio yanapatikana kiurahisi. Ukitaka wepesi utakula cha mtu, na wewe ni lazima uliwe, haijalishi ni mwanamke au mwanaume.
Umeanza.
Huo ndio ukweli. Lazima ufanye maamuzi magumu, la sivyo utamkosa Tunu kimasihara tu.
Hilo haliwezekani.
Sawa, ila fanyeni kitu ili kuwaziba midomo. Sawa, ila fanyeni kitu ili kuwaziba midomo, na mjiulize kama mpo tayari kuishi pamoja au kuchezeana. Ila kwa ninavyomjua Tunu, ukimzingua atachukia sana wanaume
Kweli. Namuomba Mungu atuepushe na hilo.
kabisa, maana sio kila single mama anapenda kuwa hivi.
Nenda kwenye pointi yako.
Hakuna namna zaidi ya kumtia goli Tunu.
Sijui hata nikushukuru vipi.
Huu sio muda wa shukrani. Kama vita ndio kwanza imeanza rasmi.
Hata mimi naiona. Tena ni mbaya sana, maana ni vita ndugu.
Sure, umekuwa sasa mwanangu.
Endelea. Wewe usifanye hivi, usimfuate mtu.
Pazia hiyo.
Sio pazia, wewe tulia sehemu moja. Twende. Endeleeni pale pale. Pale pale. Ulikuwa unaongea wewe. Action.
Sure, umekuwa sasa mwanangu.
Mimi naona tu kama maigizo. Ndugu kulogana kisa mapenzi. Alafu mbona Ibra sio lika lake kabisa?
Mapenzi hayana rika, umbo wala muonekano maalum. Uja tu yani. Ukisha balehe ni sawa na tunda, hata liwe na miba vipi, lazima litaliwa.
Sikupingi. Ehe. Na mimi nafanyaje ili kujihakikishia zaidi kwa Ibra yangu?
Ni rahisi tu, ila jukumu kubwa kwa sasa hivi analo Ibra.
Kivipi?
Hakuna mafanikio yanapatikana kiwepesi. Ukitaka wepesi, lazima utakula cha mtu, na wewe ni lazima uliwe. Haijalishi.